Malizika, ulikuwa unaongoza kwa muda mrefu, lakini baadaye dakika za mwisho kabisa KenGold wakasawazisha na mchezo ukamalizika kwa sare. Pengine ni fair results kwako au unaona ulikuwa unastahili zaidi ushindi kwenye mchezo wa leo?
Nilikuwa naweza kustahili ushindi hasa kipindi cha kwanza, kwa moment ambazo tulizitengeneza kwa zile minutes za kwanza. Sometimes kwenye football inatokea, lakini haikuwa malengo. Tulikuwa na malengo ya kuweza kupata point tatu tena tuwe na mwendelezo mzuri, lakini tumepata hii moja, tuseme alhamdulillah.
Na mmetengeneza nafasi nyingi sana licha ya kufunga goli moja, lakini nafasi zilikuwa nyingi, hamkuweza kuzitumia. Pengine ndio kitu ambacho kimewahukumu na kuwanyima alama tatu.
Ya, ni kweli kama unaweza kutengeneza nafasi tano ndani ya dakika 15 na haujaweza kuitumia hata moja, ina maana lazima inaweza ikatokea kwenye mchezo, inaweza ikatokea kitu kama hicho, lakini tuli zaidi.
Alama 27 kwenye msimamo wa ligi inakupa picha gani?
Ya bado mimi nasema bado kwa sababu table ilivyo, hata hapo nilipo hizo alama walioko chini yangu wote wanaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana, staff, mimi mwalimu pamoja na wachezaji, kuhakikisha timu inakuwa kwenye ubora na inabaki kwenye nafasi ambayo ni self zaidi.
Licha ya mabadiliko ambayo umeyafanya kwa kuwatoa wachezaji wengine waandamizi na kuingiza damu changa, lakini bado haikuweza kukusaidia. Pengine ni kitu ambacho ulikitarajia au haikuwa matarajio yako?
Hapana, siwezi kusema kama kuna damu changa. Wachezaji wote ni wale wale, ni wote wapo kwenye timu muda mrefu. Walioingia wote ni experience, wako JKT karibia misimu minne mitatu. Hakuna mtu ambaye aliingia labda alikuwa ni mchezaji mgeni tofauti na Jafari, lakini wachezaji wengine wote ni wale wale. Jinsi game ilivyokuwa inaenda, intensity ya watu ilikuwa inapungua, energy ya watu ilikuwa inapungua. Kwa hiyo kulikuwa kunahitaji backup ya energy mpya ili tuweze kusaidia, lakini walioingia wamefanya kazi kwa kile ambacho kimetokea. Ni concentration tu imepungua kwenye zile miss mpaka kupelekea ku equalize goal KenGold.
Performance ya Karim, beki wa kushoto, unaizungumziaje kwenye siku ya leo?
Iko nzuri sana. Kujaribu kuangalia karibu ana mechi kama sita kama sijakosea tangu Bryson alivyoumia. Amekuwa kwenye mwendelezo mzuri, amekuwa kwenye performance nzuri. Naamini kama kijana kama huyu bado tunaendelea kumwamini na kumpa nafasi zaidi, atakuja kuwa mchezaji mzuri zaidi.
Shukrani sana.
Okay.